Kwa hivyo nikaliacha, na mwalimu akaja ni kama alitaka kuliendeleza, akafundisha kuhusu kusimama kwenye nafasi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ati kusimama kwenye nafasi. Sasa kusimama ama kusimamia nafasi uliyopewa na Mungu. Leo ndio ujumbe. Hebu simama kwanza ufanye maana nataka hili neno liingie kabisa. Ni somo la maana sana. Linaitwa kusimama, kusimamia nafasi uliyopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi ambayo umepewa na Mungu. Mungu anapokupa nafasi anataka kuona uaminifu wako katika hiyo nafasi. Tuko pamoja?
Amen.
Kila nafasi Mungu anapokupatia anataka kuona hiyo nafasi unaitendea haki. Mungu anataka kuona uaminifu katika nafasi. Nafasi ni kama funguo ya kufungulia baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile funguo, ile nafasi inakuwa kama funguo. Alafu kama Mungu anataka kuona uaminifu katika hiyo nafasi, number one, uaminifu ni nini? Ambia mtu uaminifu ni nini? Mnaongea kama tuko hospitalini. Sema uaminifu ni nini? Mimi naongea kama niko hai. Uaminifu ni nini?
Uaminifu ni nini?
Haleluya. Uaminifu ni kule kusimamia nafasi yako kwa ukamilifu, ukiwa uko ama hauko, kazi yako inasimama ikiendelea. Tuko pamoja? Uaminifu ni kule kusimamia nafasi yako, uwe uko ama hauko, lakini ile ofisi bado inafanya kazi.
Amen.
Kuna ofisi zingine wewe ukienda leave na yenyewe pia inafungwa. Ukienda off leo inafungwa. Hapana. Lazima utambue ofisi ambayo Mungu amekupatia. Kama we ni kiongozi wa mama, ni Mungu amekupatia. Basi mzazi hata kama alikukwenda, aliongozwa tu na roho akukwenda, lakini hiyo ni kazi. Na wacha nikwambie, kama hujui leo pata kujua. Kila kazi unafanya utalipwa na Mungu.
Amen.
Hujanielewa. Kila kazi unafanya utalipwa na Mungu.
Amen.
Tuko pamoja? Sasa hiyo ofisi, kama wewe ni kiongozi wa vijana, itendee haki hiyo ofisi. Na unaitendea haki kwa jinsi gani? Unataka kuifanya iwe ofisi iliyo hai.
Amen.
Ofisi iliyo hai ni ofisi kuna vitu vinafanyika, si ofisi jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ofisi lazima kuna vitu vinafanya nini? Vinafanyika. Na kuisimamia kwa uaminifu ni kwamba wewe uko ama hauko, unahakikisha haitasimama.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio kwamba ofisi yako wewe ukiondoka tunaanza kuulizana sasa leo hajakuja mchezaji drum set, tunaona kama huyu alienda ofisi yake ikafungwa. Hiyo ni point. Tuone hiyo ofisi sasa imefanya nini? Imefungwa. Kwa sababu na alipoondoka, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama walikuwa ni watoto wa shule wangestahili kuniambia pasta, sasa unajua tuna travel, tutarudi baada. Haleluya. Lakini ni pia unakosa mtu. Ni kuonesha huyo mtu haitambui nafasi Mungu amempatia. Ambia neighbor, tambua nafasi Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mchezaji keyboard na unakuwa msikiaji matangazo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa msikiaji wa matangazo vizuri. Ukisikia matangazo yanasema tuko na revival, tayari unasema hiyo wiki sitakuwa. Unaanza kutafuta mtu ambaye atashikilia hiyo nafasi. Sio kuacha tu. Tunafika tuko na mgeni. Leo hatuna mchezaji keyboard, tupige tu makofi. Makofi, makofi, makofi. Haleluya. Na vyombo zinalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ofisi lazima ujue Lazima ujue nafasi yako, haleluya, kuisimamia hata kama ukiwa hauko. Haitasimama ukiwa hauko ama ukiwa uko, lazima kazi iendelee.
Amen.
Lazima kwenye nafasi yako iwe uko ama hauko, kazi lazima ifanye nini? Iendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakikisha hilo jukumu ni lako na umepewa na Mungu kulifanya. Kila kiongozi, unajua hili kanisa sisi karibu sote ni viongozi, tuko pamoja?
Amen.
Na tukiwa sote karibu ya sote ni viongozi, hebu tutambue majukumu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutambue nafasi zetu, tutambue ile huduma Mungu amekupatia, utaifanya nini? Hebu tuone mfano wa mtu mmoja aliyetembea kwenye ushindi mkubwa sana, na ni nini kilimfanya akawa mtu mwenye ushindi.
Amen.
Unajua, wacha nikwambie kitu kimoja. Wakati mwingine unataka Mungu akupatie ushindi, lakini umekosa kanuni za ushindi. Lazima utambue kanuni za ushindi.
Amen.
Fungua kitabu cha Samueli mlango wa 17, 17, 17, 17. Samueli wa kwanza mlango wa 17. Some tu 17 peke yake.
Amen. Samueli wa kwanza 17:17.
Ehe.
Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako.
Rejelea tena.
Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako.
20.
Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru.
Daudi.
Akafika penye magari, wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakapiga kelele za vita.
Tosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunamwona mtu anaitwa, nitaanza kwa watu huko nyuma kama ni kwa story, maana tukiwa kwa neno hatuhitaji hadithi.
Amen.
Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa kuna kitu lazima tunataka tukione kwenye mlango wa 20. Yese ni baba ya Daudi, na huyu Yese alikuwa na watoto 8, na hao watoto 8 Daudi ndio alikuwa kukitinda mimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hawa wengine walikuwa wanajeshi, lakini Daudi alikuwa ni mchunga kondoo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na siku moja akaamka tu asubuhi, babake akamwambia Daudi, fanya hivi, nataka uwapelekee ndugu zako chakula vitani.
Amen.
Na mzee Yese aliposema hivyo, yeye akaondoka akaendelea kwenda kutayarisha, hebu nitayarisheni mikate, nitayarisheni bisi, nitayarisheni. Na chakula kikatayarishwa, kile Daudi atafanya nini? Atakipeleka kwa ndugu zake. Lakini ukisoma mlango 20, sikia vile 20 nasema,
Daudi akaondoka asubuhi na mapema,
Daudi akaondoka asubuhi na mapema kama alivyotumwa na baba yake,
akawaacha kondoo pamoja na mchungaji.
akawaacha kondoo pamoja na mchungaji. Hapo ndio pointi yangu ipo. Daudi hakuondoka akaenda, lazima alijua kazi ya kuchunga kondoo ni ofisi yake, ni jukumu lake, ni nafasi yake aliyowekwa na Mungu pale.
Amen.
Kila mahali unafanya kazi, mahali popote unapofanya kazi, mahali umeajiriwa kazi, ofisi ile ni Mungu amekuweka pale. Hata kama ni mwajiri amekuajiri, lakini Mungu amekuweka pale kuwa mwaminifu katika hiyo ofisi, naye Mungu akiona uaminifu wako atakupandisha madaraja yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema kwamba Daudi ikabidi atafute mchungaji, maana Daudi ndiye alikuwa mchungaji, na kama ametumwa na Yese, naweza kumwambia Daudi, sasa fanya hivi, peleka chakula kwa ndugu zako, natafuta Hamjanielewa bwana. Nasema ajipange.
Amen.
Ambia mtu usipojipanga utapangwa.
Usipojipanga utapangwa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa Yese ametumana na amemaliza, lakini Daudi ana kazi ya kuhakikisha anatafuta msimamizi mwingine atakayefanya duty iendelee, iwe yuko hayuko, lazima mifugo iendelewe kupata shibe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo zizi mpaka zinaanza kulia mchana mzima. Hapo babaka anamuuliza Daudi, kwani mbuzi ulinituma nipeleke chakula? Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Alitambua ile ni ofisi yake, ni jukumu lake. Mimi nimekuja kugundua kwamba hizi ofisi tunazifanyia kazi huko kwengine huwa tunakuwa uangalifu sana, hata kama utakuwa unahakikisha unataka nafasi yako ishike, lakini ofisi ya kanisani, yani kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo penye mshahara.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu turuke kwenye kitabu chengine, nataka tuone kitu pale. Naongea kuhusu kusimamia nafasi uliopewa na Mungu. Kiongozi katika kundi anakuwa ni kama mwangalizi ama mchungaji. Tuko pamoja? Ukiwa kiongozi wa mama, wewe sasa ndio unakuwa mchungaji wa wamama. Ukiwa kiongozi wa vijana, wewe ndio mchungaji wa vijana. Ukiwa kiongozi wa wazee, wewe ndio mchungaji wa wazee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati unakuwa wewe ni kiongozi na upatikani na majukumu yako uyaachii watu wa kuwakilishe, zile kondoo zako zitaanza kuliwa na wadudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta zinakonda tu. Haleluya. Lazima mchungaji wa lile kundi awe macho sana, na hata ukiona kundi lako linaongezeka, unainua wasimamizi wengine wakusaidie. Wewe unafikiria serikali kwa nini ilifikiria kitu? Unajua hivi sasa tuko na rais huyo Ruto, lakini unajua anakutawala wewe mpaka nyumbani kwako. Maana kuanzia pale kuna waziri, kutoka waziri kuna mbunge, kuna MCA, kuna nani, seneta, kuna mbunge, kuna hivi, mpaka kukafika kuna wazee wa mitaa. Wakatosheka kuwa na wazee wa mitaa, wasema tumweke mtu mmoja angalie watu nyumba kumi kumi peke yake, ili tuhakikishe tuna cover kila mtu. Kwa hivyo wewe ukiwa kwa kijiji, mzee wa nyumba kumi, kabla huja hata wakati unaenda kwa mzee wa mtaa, nimekuja ni unaulizwa ulimwambia mzee wa nyumba kumi? Basi hatuwezi ruka kwanza, rudi. Ukienda kwa sub chief ama ukienda kwa chief, chief anakuuliza umepitia kwa sub chief. Ukienda kwa sub chief anakuuliza umepitia kwa mzee wa mtaa. Ukienda anakuuliza umepitia kwa nyumba kumi. Maana ni ngazi baada ya ngazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini wanarahisisha kazi? Wanataka waweze kuonyesha kwamba wanafikia kila mtu. Na hata chakula kikitolewa, Bwana Yesu asifiwe, na serikali kikiletwa, kinashukia kwa chief, chief anabwaga kwa assistant, assistant anabwaga kwa wazee wa mtaa, wazee wa mtaa anabwaga kwa nyumba kumi. Siku moja niliona mzee wetu wa nyumba kumi amekuja. Ananiambia, "Pastor, tumekuja tunaandikisha, tuko na neti, tunataka tupatie kila nyumba. Sasa tumeambiwa nyumba kumi kumi tufuate. Kwa hivyo tuambie orodha ya watu wako walioko ndio tujue ni neti ngapi tutakupatia." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona mpangilio ule wa serikali, ndivyo pia kanisa lahitajika kwa hivyo. Kwa nini kanisa lahitajika kwa hivyo? Kwa sababu lazima uwe na macho ya kuona kila yule unayemtawala, kila mama. Ukifika unaweza jua kuna wale watu wanakuwa kama waangalizi wako wa kukupasha habari, wewe kiongozi wao. Anakuambia, unajua mama nani alijifungua, nataka na aya, mama Petro yuko wapi? Yuko wapi? Kwa nini? Alifanikiwa. Na mshawahi kufikiria hata kumchotea maji? Wewe peke yako kibinafsi ama mlioketi ndugu? Sasa Bwana asifiwe. Haya, naanza kwa nini?
Amen.
Sasa mnastahili mtoke kama kikundi cha wamama, muende kwake, mumchotee maji, muhakikishe nyumba mnapiga dasta mpaka mume wake akiingia na muza, my wife, leo uliacha mtoto anaambia ni wamama wa kanisani walikuja, waliosha, walifagia mpaka compound Tengeneza. Mzee anasema hata hiyo kanisa mimi nitaenda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuanze kuona tunajaribu kufikia kiongozi hawezi jua wale watu wote. Hata mimi hapa kanisani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa kama mchungaji siwezi jua watu wote, na ndiposa Mungu ananipatia hekima niteue watu wanaitwa wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa wananisaidia kama macho ya kanisa. Kutoka mchungaji wale ni namba 2, na Mungu amewapaka mafuta. Kutoka hapo ndo tunaingia kwenye viongozi mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Hakuna kazi ama hakuna jamii unaweza kuiongoza ukiwa peke yako. Lazima kuna ngazi unaziweka ili uwafikie. Kwa hivyo lazima tujue kwamba kama makundi yetu ni makubwa, lazima kiongozi wa vijana aanze kuangalia kijana gani yuko sharp, kijana gani mwaminifu, kijana gani nikimweka ataleta ripoti. Maana waweza kumweka mtu gumegume tu, hata haletagi ripoti, kwa hivyo kila kitu kinaanguka. Ukija kushtukia ungeziba ukuta, lakini ungeziba ufa, lakini ukuta wote umeanguka, sasa unaanza kujenga tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukifika kwa wazee ni hivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu tuone katika kitabu cha Petro. Petro wa kwanza mlango wa 5. Petro wa kwanza mlango wa 5. Tuko pamoja? Aha. Haya, naomba unisomee kama umepata mlango wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kiongozi lazima ujue kwamba kuna sehemu ya kundi lako, kundi, jamii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Diana, kama umepata chapter tusomee kuanzia 2. Sikia 2.
Amen. Petro wa kwanza 5:2.
Ehe.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu.
Ati
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
ehe. Eh. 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 Ehe. Unasikia? Tuko hapo kanisa.
Amen.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu. Kumbuka watu unaongoza, hilo kundi si la Pastor Msangi. Hilo kundi ni kundi la Mungu. Wewe ni kazi, wewe ni msimamizi wa hiyo kazi. Siku moja Yesu akatoa mfano huu. Akasema kulikuwa na mtu mmoja ambaye ana shamba la mizabibu. Na Yesu alipokwenda mwaka wa kwanza akatarajia kupata tunda katika mti akakosa. Akaja mwaka wa pili. Alipokuja mwaka wa tatu, Yesu akamwambia yule mtunzaji, fanya hivi, kata mti maana unaharibu ardhi na hautoi matunda. Yule mtu akautetea, maana ni nafasi yake, ni ofisi yake. Akasema, Bwana nipatie na mwaka huu niuongezee samadi, niutilie maji kwa wingi na niweke mbolea na kuupalilia. Ukija mwakani kama hujatoa matunda kata. Maana yule ni kiongozi, anatetea ile miti ambayo maandiko yanasema sisi ni miti tuliyopandwa katika shamba la Bwana. Sema mimi ni mti niliyopandwa katika shamba la Bwana.
Mimi ni mti niliyopandwa katika shamba la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunaye mtu anayelinda hiyo miti, kunaye mtu anayeangalia hiyo miti.
Amen.
Ndiposa pastor singeweza peke yangu, kwa ndiposa unaona nateua kiongozi wa mama, nateua kiongozi wa wazee, nateua kiongozi wa vijana, nateua kiongozi wa praise and worship, nateua kiongozi wa maashas. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship siwezi kuwa ninawafatafata, ni kiongozi, ni wao kiongozi wao akiwa shapo ananiambia, "Hey, pastor, hapa kuna shida." Haleluya.
Amen.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa kuna shida, tunatatuaje? Eh? Ukipewa wewe ni kiongozi wa Sunday school, lazima ujue kwamba unafuatilizia Sunday school wanaendeleaje. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona waambia juzi Jeni anafanya kazi nzuri kuhakikisha Sunday school wanakunywa uji.
Amen.
Nilimwambia Jeni, dada Jeni, simamisha hiyo kazi ya uji, maana uji unauzwa na vijana. Jeni akaniambia hapana, kuna sababu pasa nini? Kuna mwingine ako na watoto 5. Sasa tukisema ngoje ile ya kununua, atanunua kila siku hiyo. Wacha tupike hii ya watoto alafu watu wazima. Nikamwambia yuko sawa. Maana ni kundi lake na ni kazi yake, lazima ahakikishe anafidi katika.
Hivi, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu. Kwanza tambua hilo kundi unalichunga ni la Mungu, si lako. Ambia mtu hilo kundi ni la Mungu, si lako, wala si la Pastor Msangi.
Hilo kundi ni la Mungu, si la.
Usiseme niko hapa namsaidia Pastor Msangi. Wewe unafanya kwa nafsi yako yake, anafanya kwa ufalme. Maana hata wokovu si mimi nikuita, ni Mungu alikuita. Ni Mungu alikupanda hapa.
Amen.
Hauko hapa kwa bahati mbaya, the Word of God International Church. Hapana. Hata kama ni mpango wa shetani anataka akutoe hapa, akuhamishe uwe kitangatanga ili baraka yako isipatikane, lakini anajua vema baraka yako iko kwa hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anajua hapa Mungu amekupanda, baraka yako iko hapo, na hapo kuna baraka zako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka. Sasa sikia, hilo kundi la Mungu, si ndio? Lililo kwenu, eh?
Amen.
Aha, na kulisimamia, endelea.
Lichungeni kundi la Mungu.
Na kulisimamia si kwa kulazimishwa. Tuko pamoja?
Amen.
Kulisimamia si kwa kulazimishwa. Unajua kuna kule kufanya kitendo ama kufanya jambo kwa kulazimishwa. Si mambo ya kulazimishwa, ni kwa hiari tena kwa moyo. Si ndio imemalizia hapo, tusoma hapo. Ni kwa
Bali kwa hiari kama Mungu atakavyo,
bali kwa hiari kama Mungu atakavyo.
si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
Si kwa sababu kuna kitu utapata kwa hiyo, lakini Mungu anataka uifanye hiyo kazi kwa moyo. Kwa moyo, moyo wako wote uwe pale. Moyo ukiwa pale utasumbuka. Kama moyo hauko pale hauwezi sumbuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi hizi zingine tumeajiriwa huwa hakika tunakuwa waangalifu sana, lakini kazi tuliyoajiriwa na Mungu hatui waangalifu. Ukisikia kwenda likizo unaenda, hata usemaji twa wauliza dada, nini hata tulikuwa tunaenda naye nyumbani akaniambia atasafiri next week. Oh, ni kama alisafiri. Watu wa kusafiri hivyo ni washirika ambao hawana kazi. Wajua mshirika hata akiondoka huwezi jua, lakini kiongozi akiondoka utajua. Mfanyikazi akiondoka utajua. Mbona mnielewi? Nasema mshirika ambaye hana huduma akiondoka utajua. Lakini mtu aliye na huduma, tunafika wakati wa matangazo mnaangaliana. Hata kila mtu anajua leo Nelson hayupo, maana pastor ndo amesoma matangazo. Kwa nini? Ofisi yake itakuwa haipo, haijafanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana ofisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji lazima ajue kundi lake. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji lazima ajue kundi lake. Sasa mimi ni mchungaji, lakini wewe kiongozi wa mama ni mchungaji, wewe kiongozi wa vijana ni mchungaji, wewe kiongozi wa wazee ni mchungaji. Kwa hiyo kundi lako. Ukiambia wazee mtakula mbuzi, anza kusumbuka mbuzi, hata kama hakuna pesa haijatosha, ingia wewe kama kiongozi. Uliambia watakula mbuzi, lazima uhakikishe wanakula mbuzi. Mbona mnaniangalia hivi? Sema pastor amegonga, nigonge sigonge. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kiongozi, ngoja sikia. Twende, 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 twende. Namba ngapi? 3.
Tatu.
Tatu.
Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao.
Wala si kama wazee wa mtaa tu wanajifanya wewe kuja hapa. Yaani kuna watu ukipita kwa hicho kijiji amewekwa mzee wa mtaa, anataka asumbue watu, kila mtu ajue. Wewe mama kuja kuja, unaishi nyumba gani? Unajua mimi ndio mzee wa mtaa wa hii area. Nataka kujua unaishi wapi. Uko na mzee, uko peke yako? Niko peke yangu. Waishi nyumba gani? Mlango gani? Ikifika jioni waje gonga mlango. Nani? Mimi mzee wa mtaa nimekuja kuhakikisha. Fungua. Hata hujapika chai. Niko haya, keti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maandiko yanasema si kama, hebu soma hiyo tatu dada.
Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya Vielelezo kwa lile kundi.
Sema kujifanya vielelezo.
Kujifanya vielelezo.
Sasa hapa kwenye kielelezo ndio shida iko. Kielelezo ni watu wanasoma kwako. Eh? Halo?
Halo.
Kielelezo. Wakati mwingine vielelezo wameharibu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa ikifika mahali pa senti, vielelezo wanaharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, Jimmy, hebu njoo. Sasa kiongozi huyu Jimmy ni kiongozi wa nini? Wacha tuchukue kiongozi gani? Tuweke kiongozi gani? Wa ushers, wa kwaya. Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu ni kiongozi wa kwaya, alafu akaleta malalamishi, bwana, kwaya bwana haiwezi kuimba vizuri, maana hata leo niliwatarajia waje na uniform, hawakuja nazo. Ujue uniform ziliisha basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Bwana Yesu asifiwe. Tunasema sasa, jamani, tusapotini waimbaji, halafu tunatoa pesa tunaleta kwa kiongozi. Shika bwana. Sasa huyu anachukua na kaa nazo. Tuko pamoja? Wangu waimbaji wakingoja kuona uniform hamna. Tuko pamoja?
Amen.
Hivyo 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 hivyo. Unaulizwa alafu unasema, ah, jamani nilishikwa na shida nikazila. Sasa ulipozila bado hujasumbuka hata siku moja kusema lazima niregeshe tena haraka iwezekanavyo. Eh? Kama umekula pesa katika kundi lako unastahili kurejesha. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hatari moja iliyoko, nafikiri watu hawajafundishwa. Keti bwana, asante. Chochote unakiona hapa kanisani si cha mtu, ni cha Mungu.
Amen.
Leo ndugu yangu Kevin akijitolea aseme, pasta, nataka kujenga choo ya kanisa, anunue mabati, anunue mbao, anunue simiti, anunue mawe, ajenge ile choo. Ile choo si ya Pasta Msangi, ile choo amemjengea Mungu. Sasa ile ni sadaka yake, ameitoa wapi? Kwa Mungu. Ile ni sadaka. Kwa Mungu hakuna kitu cha bure. Kila kitu nafanya ni sadaka. Tukisema tunataka kufanya kitu, kama kwa mfano, acha tuone tu mfano wa mbuzi. Leo sijui nachachua kwa mbuzi tu, acha niongee. Kwa mfano tunataka kula mbuzi, tuko pamoja? Alafu tukatoa, alafu kidogo mbuzi haijakuja, lakini baadaye tukajasikia tu fununu, pesa ililiwa, pesa ililiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari pale umewakosea wale watu, pia umemkosea Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hivyo kama kuna mtu amekula pesa ya mbuzi lazima aregeshe, na usiporegesha utasoma kwenye kitabu cha Wafalme. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla nimpate Nelson katika wizara ile ambayo Mungu amemsaidia kumweka ya fedha, tulikuwa na mzee mmoja kanisani. Na mstari gani kielelezo na mchungaji 4.
Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Sikia sasa, kila kazi unaofanya mchungaji mkuu atakaodhihirishwa ni nani? Yesu. Mtaipokea nini? Taji. Taji ni malipo ya kazi yako ambayo umefanya.
Amen.
Ambia mtu taji ni malipo ya kazi. Kwa hiyo kazi ukifanya usiizembee, ifanye kwa bidii na kwa moyo, maana iko na malipo ambayo ni taji.
Amen.
Eh? Sema malipo ni taji.
Malipo ni taji.
Ati anasema ni taji aina gani? Hebu sikia, hebu isome hiyo taji eh? 4. 4.
Taji ya utukufu.
Ah, soma kuanzia yote 4.
Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu
Mtaipokea taji ya utukufu.
ile isiyokauka.
Haya. Kwa hivyo unaweza pokea taji iliyonyauka. Eh? Ni kule kufanya kazi lakini moyo wako hauko. Unafanya tu. Ah, acha niende tu ili wasiseme hatuko pamoja, ili wanione tu lakini. Eh? Ah! Hiyo ni taji iliyonyauka. Haleluya. Ni taji iliyonyauka.
Amen.
Maandiko yanasema nini katika kitabu cha Wakorintho? Ati kazi ya kila mmoja itapimwa kwa moto. Sema kwa moto.
Kwa moto.
Kama ni dhahabu, kama ni mbao, kama ni fedha, kama ni nyasi, lakini imefanywa kwa moyo, haitaungua. Lakini hata kama ni dhahabu, lakini haikufanywa kwa moyo, inaungua hiyo kazi, inateketea. Sasa unauliza utalipwa nini na kazi yako imeteketea? Haleluya.
Amen.
Hati mtalipwa taji ya nini? Ya utukufu, si ndio anasema?
Amen.
Ya nini?
Ya utukufu.
Ya utukufu. Wajua maana ya utukufu? Yaani kitu ambayo ni quality. Si taji tu hizi zikawa zile zimetengenezwa za jua kali, hizo ni zile original. Ni malaika wametengeneza taji ya utukufu. Hebu soma hiyo 4 tena. Na mchungaji mkuu atakapokuja,
Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu.
Mtaipokea taji ya utukufu atakapodhihirishwa. Yesu atakapotokea, kuna taji za kila mtu. Kama unafanya kazi yako bila kujali, wacha nikwambie, hiyo ndio siku utaibika na hiyo taji yako. Fanya kazi yako iwe nzuri, fanya kazi mpaka wamama wanalia, wakikukosa wanalia, wanalia. Unaona wamama wanalia, wanakukosa. Vijana wanalia, wanakukosa. Sio hata unaondoka kwa hiyo ofisi, hata hakuna mtu, hata kijana sasa aliwacha yeye, afadhali alienda, maana hata tukuendelea popote. Hapana, kila kazi lazima uifanye mpaka watu wasikie wanakukosa. Haleluya. Five kwa ajili ya wakati. Ni five ya.
5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana.
Nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu, ufungeni unyenyekevu. Wacha nikwambie, kunyenyekeana. Tujifunge sisi sote, tujifunge nini? Kunyenyekeana. Yaani kila mmoja muone mwenzake bora. Hakuna mtu very special kuliko mwingine. Sisi sote ni kazi ya mikono ya Mungu. Kila mtu ana nafasi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu aliye kwa hii kanisa hana nafasi wala hana nafasi mbele za Mungu. Ndiyo Mungu alikuleta, uko na nafasi yako. Pengine wewe si kimbelembele ndio kuongea sana, lakini unaweza kuwa tu pale wewe ni muombaji, hata wewe unashikilia hiyo kanisa na maombi tu. Kwanza mimi naheshimu sana hao wamama wazee wazee kama kina mama Mwamburi, akina nyanya pale. Haleluya. Unaweza usiwaone kwa kupeana wala kwa nini, lakini wanaweza tu hapa tu, Mungu saidia tu pasta wetu. Mungu saidia hiyo sio ile mpaka uwe power prayer, powerful prayer. Ile tu kuongea tu Mungu. Hiyo yake huwa inapenya kwenye mawingu.
Amen.
Eh? Lakini unaweza kuona manyanya kama huyo, na sasa wewe anatusaidia ni kumbe ana kazi kubwa sana katika ufalme anafanya hata kuliko vile unavyoona watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu ako kwenye nyumba ya Mungu si kifaa cha Mungu ama chombo cha Mungu. Kila mtu ni chombo, lakini kunahitajika kila mtu achukue nafasi yake. Tena maandiko yanasema hapo kwa kunyenyekea, ninyi nyote, hebu anzia pale, ninyi nyote.
Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote
Hapo ndo nataka
ninyi nyote jifungeni unyenyekevu.
Ninyi nyote jifungeni unyenyekevu. Hata nyinyi vijana, mmesikia? Vijana mko wapi? Umebaki peke yako? Ah, good. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi nyote vijana jifunzeni unyenyekevu.
Amen.
Ukiona watu wakubwa, ndio ndiposa hata kuna wakati nilikuwa nafundisha, hata kama mnaimba na hao wamama, hao wamama bado ni wamama, wapatie heshima yao. Eh? Huwezi kuja kumwambia mama, madhe, oh basi. Madhe. Ah. Hiyo ni yenu ya vijana. Haleluya. Mama anastahili kupewa heshima yake. Maana mama hata akiwa ni mdogo bado anakuwa ni mama. Tuko pamoja? Ah, sema amina.
Amen.
Aha, umemaliza hiyo bado. Endelea.
Ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Huwapa wanyenyekevu nini? Neema.
Neema.
Haleluya. Vivyo vivyo nyinyi vijana, si ndio?
Amen.
Sasa mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini Unyenyekevu neema huwapinga wenye kiburi.
Neema.
Usiwe na kiburi katika nafasi Mungu amekupatia, hata unasema mimi nikikosekana najua ibada itakuwa tamu, maana mimi ndo nikiimba fire. Hiyo itakuteremsha. Eh? Chocho unaweza fanya kazi nzuri mpaka watu wakusifu, lakini waregeshe, waambie sifa ziende kwa Mungu, utukufu uende kwa Mungu.
Amen. Amen.
Usianze kuchukua utukufu wa Mungu na ajipiga nao kifua, utakwisha. Unyenyekevu ni kule kujiondoa wewe, Mungu aonekane. Ah, hamjanielewa. Nasema unyenyekevu ni kujiondoa wewe, Mungu aonekane. Maana tambua, bila Mungu wewe ungeweza. Tuko pamoja? Mimi naamini hata kuhubiri hapa kama si Mungu mimi siwezi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ingekuwa hata kazi ya kichungaji na nafanyiwa kura ya mwandamano, kura ya mlolongo, labda ningepata watu wawili, lakini kwa sababu ya neema tu ni Mungu amekuweka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu. Kwa hivyo simama kwenye nafasi yako. Sita, tumalizie basi.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake,
Ehe, tuachie tu hapo jamani. Basi nyenyekeeni kwa mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze. Hebu soma 7. Na huku tukimtwika fedheha.
huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Ehe. Sikia, Mungu anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ili apate kuwainua kwa wakati wake.
Ulio hodari.
Sema kuna wakati wa Mungu.
Kuna wakati wa Mungu.
Ukitumika kuna wakati wa Mungu. Kuna watu wanaharakisha, eh? Wanatumika nasema watu hata wanioni, watu wanioni. Wacha nikwambie kuna wakati wa Mungu. Hata kama wakuoni sahihi, wakati wa Mungu ukifika watakuona. Ah, haleluya. Kuna wakati wa Mungu.
Amen.
Wewe nyenyekea, wewe shuka, shuka mpaka Mungu atagusa watu, eh? Kuna mtu anaweza tu akaguswa akanenea, lakini sasa wewe hutaki kunyenyekea. Ukiulizwa unabadilisha sura, unakunja kunja mdomo na huko ni mhuduma, na watu wanatarajia kuona smile yako, eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ingine unakuta hata mtu amekuja hapa na yeye ndo ataongoza festival.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Lazima uhakikishe kwamba unakuja una smile. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani ukifika kama ni mhuduma, wakati unafika kwa ile mlango na kama ulikwaza na unasikia bado makwazo yako na kama unayapenda sana bado yanasikia, unaambia makwazo, ningojeni hapa kwa mlango, niingie nihudumu, nikitoka tutabebana turudi zetu. Sasa unaingia unahudumu, ukishatoka unachukua makwazo yako, ukifika unakutana na yule mzee wako ndio uliokwaza na umetoka watakaji. Jina la Bwana libarikiwe. Maana uliyekwenda ukayaokota mlangoni na ukaenda na, lakini kama ulikuja kwa chache yakateketea, hata mzee sasa hivi hata mlikwazana asubuhi, eh? Unaingia, umetoka sasa, hata nimekuombea sana my dear, my love, my asali. Anakucheki na si ulitoka kwa kanisa, Bwana amemaliza yote. Haleluya. Sasa nikupikie nini? Kama mzee anapenda chapati, mpikie chapati. Eh? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama anapenda githeri, pika githeri.
Amen.
Siku hiyo yani pika ile chakula anapenda. Maana umetoka church na umeyayushwa, kila kitu uliacha.
Anapenda.
Lakini kama unasikia bado hujakamilisha, wewe niambie tu pale makwazo ni wait, wait. Unakuoja pale. Unakuja una worship, unarukaruka. Mpaka watu wanasema, "Hey, leo mama nani alijazwa. Ibada ilikuwa tamu." Lakini ndio anajua siri yake ya rohoni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka beba vitu zako.